Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya viwanda. Maswa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema Tanzania imeingia kwenye rekodi mpya ya kiuchumi kwa nchi za Afrika Mashariki kwa kuwa na kiwanda kikubwa cha kutengeneza chaki na vifungashio kuliko taifa lolote la ukanda huo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyasema hayo alipozuru kwenye kiwanda hicho kilichopo wilaya Maswa mkoani Simiyu, ambapo pamoja na mambo mengine ameielekeza Wizara ya Fedha kuharakisha utoaji wa fedha shilingi bilioni 2 na milioni 200 zilizosalia kukamilisha ujenzi wa kiwanda hiki cha chaki na vifungashio.
Na kiwanda hiki Afrika Mashariki yenye nchi zaidi ya 5, Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, 6 Kongo, hatuna kiwanda kama hiki, na tutaandaa utaratibu unaowezesha uzalishaji wa chaki hapa zinaenda nchi nzima. Tutahakikisha zoezi linakamilika mapema na uagizaji wa mashine nao unakamilika mapema. Tukirudi tarehe 3 kwa bunge tutamwona waziri wa fedha atukamilishie zile, tutasimamia hapo hapo, atukamilishie kila kitu kikamilike, kije Maswa kiwanda kifanyike.
Tanzania nzima, mikoa yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna haja ya kuingiza chaki kutoka nchi za nje. Chaki wanunue kutoka Maswa, Maswa chaki kwa ajili ya Watanzania wote. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kiwanda cha vifungashio, jengo limeshakamilika. Tulikuwa tunasubiri zile bilioni 20 kwa ajili ya kuweka mpango wa kutengeneza vifungashio. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hilo tusaidie tupate fedha tumalizie huo mradi.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyo amefuta amri ya kuzuia magari madogo maarufu kwa jina la mchomoko iliyowekwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu na kuagiza kuvunjwa mikataba ya kibiashara zaidi ya 100 katika halmashauri ya mji wa Bariadi iliyopo mkoa huu wa wakulima na wafugaji.
Mchomoko. Wala msiamue tu kufuta biashara moja. Kwa kufanya hivyo mnawaondoa kwenye soko, mnawaondoa kwenye kujishughulishaji vijana wetu ili kujipatia kipato. Muhimu, wapeni miongozo. Ndugu wana Bariadi, jana nimetembelea pale, nimeona bilioni 7 zinapotea. Waliofunga mikataba na halmashauri kujenga vibanda vyao wao wenyewe, na mmejenga vibanda zaidi ya 148. Na naambiwa masharti yenu ni miaka 6, vibanda vyenu vitakuwa vya halmashauri. Leo hamfanyi kazi miaka 6, utaka kuchukua vibanda. Nimewambia msithubutu kufanya hilo kwa sababu hakuna biashara wanafanya pale.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha leo ziara yake ya kiserikali ya siku 3 mkoani Simiyu. Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.